Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2018, misitu inasalia kuwa makao kwa asilimia 80 ya viumbe duniani, mimea, wanyama, vijidudu na miti aina mbalimbali. Na japo ripoti ya dunia kuhusu hazina ya wanyamapori mwaka 2019, World Wildlife Fund, inaashiria kuwa kiwango cha misitu duniani kipo katika asilimia 30 kutokana na uharibifu mkubwa wa misitu. Misitu inatoa ajira kwa watu milioni 13.4 katika sekta ya misitu. Haya ni kando na kutoa chakula, dawa na kawi kwa mamilioni ya watu. Licha ya hayo, ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP, misitu ikiwemo ile yenye miti yenye uwezo wa kuvutia mvua duniani kote ipo kwenye hatari ya kuangamia kutokana na ukataji miti unaoongezeka. Ukulima, malisho ya mifugo, uchimbaji madini na visima huchangia zaidi ya nusu ya ukataji wa miti duniani, huku moto katika misitu, watu kuhamia mijini ukichangia nusu nyingine ya uharibifu wa misitu. Ukataji wa miti duniani umechangia kuongezeka kwa gesi chafu zinazoongeza joto duniani, mimea kukosa kunawiri, maporomoko ya ardhi, mmomonyoko wa udongo na mafuriko, kuangamia kwa mimea na wanyama na kuenea kwa jangwa. Kenya ikiwa na asilimia 7 pekee ya kiwango cha misitu, kaunti kama vile Marsabit, Mandera, Wajir, Kilifi zimeathiriwa pakubwa kutokana na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali. Ripoti ya kitaifa kuhusu rasilimali za misitu na ramani KFS 2018 inasema kwamba kaunti ya Migori inashuhudia uharibifu mkubwa wa misitu ikiwa imefikia kiwango cha asilimia 0.64. Maeneo ya Nyatike pia yameathirika pakubwa.
Miti zilikuwa, lakini wengine wamekata, lakini kwenye hapa misituni miti hazikukua, hizi misitu midogo midogo. Hakuna mtu ambaye alipanda miti hapa, zilikuwepo tu, lakini zinaenda tu na hiyo mmomonyoko. Tunaona kama ile sina itaenda mwezi wa 4 ikifika, ile haitakuwa pale, itaenda tu.
We cannot be able to plant trees because due to deforestation or the inadequate vegetation that we have around, the topsoils have been washed away. So even in our homes, we cannot plant trees and they grow to the mature stages that can prevent soil erosion.
At some stage came the sugarcane plantation, which saw quite a bit of this arable area being cleared of these trees and replaced with sugarcane. Then came the tobacco. And I think that was the worst killer of all the forest. So then with this burning of tobacco, drying of tobacco using wood, all these big trees were fallen. And then charcoal activities, and of course, entire Migori County, majority of the families depend on firewood for cooking. So we would cut these trees, but we were not quick to replace them. So right now, as we sit here, we have a desert in the name of Migori County. It is only a few pockets of trees planted here and there by individuals, but that thick natural forest cover is gone in the entire Migori County.
Mjane Margaret Achieng ameishi katika kijiji cha Amoyo kwa takriban miaka 40 na sasa mabadiliko ya hali ya anga yamemwacha hoi.
Hapa ilikuwa kama njia tu, hapa mnavyoona ilikuwa kama njia tu. Mvua inaendelea kunyesha, mmomonyoko wa udongo inaendelea tu mpaka ikawa mto, inaendelea tu, inaendelea tu hivyo. Sasa hatujui ni nini kinaleta hiyo chanzo.
Ardhi ambayo wakati mmoja ilinawirishwa na mimea ya kila aina sasa imebaki kama nchi iliyolaaniwa. Hakuna mazao yanayokuwa hapa, familia ikibaki maisha hohehahe.
Ukipanda hata mtu, hata ukiweka kitu Haiwezi kukua kwa sababu inamea inamea tu, ikifika mahali ambapo hiyo kitu itakufurahisha inakauka kwa chini kwa mguu wake.
In our village, we cannot be able to plant trees, and the trees cannot grow because the topsoils have been washed away. We today have soil that is shallow, and that is due to the heavy rains that have been taking place and no trees or no vegetation that is controlling the flow of the water.
Margaret amepoteza nyumba zake tatu, kwani nguzo zimekuwa dhaifu.
Mimi mara yangu ya kwanza nimejengewa nyumba, nyumba ina sink tu inaenda, ina sink tu inaenda mpaka inaanguka chini. Nimeshajengewa nyumba nne, hata sasa hivi ambapo niko nayo inataka kuenda na imeshamaliza 2 years. Sasa sijui utatusaidiaje. Sasa tunataka usaidizi, kama mnaweza kutupa usaidizi ya kumaliza hii mmomonyoko wa udongo.
The erosion has encroached into some people's land, and some of them are not able to plow or cultivate the land because it has all the potholes, sorry, not the potholes, but the gullies and the rails. And some of the people in our villages have been forced to move up the hills to avoid the washing, the flowing floods. Yeah, we have some people that have had to migrate from around this place to higher grounds just to avoid this erosion.
Wakati wa msimu wa mvua, mitaro hugeuka makaburi ya wazi, nafsi zikikatizwa peupe.
Where we are here was once level ground. Yes, we used to have a road path passing by, but due to rains that have washed the place here, we today are standing within a valley.
When it rains, there is a heavy flood that passes here. And it is a challenge that one time it was almost drowning one of the pupils around here. So it is even threatening the lives of our people that are staying within this area.
Jirani yake Margaret anasema wakati wa ukame mitaro hii hugeuka kuwa kivuno na kuwapa maji yanayotegwa katika kina chake nyakati za mvua.
Ukishatoa ndio utamwaga haya maji yatoke nje, ndio baadaye maji safi itatoka.
Hapa pia kuna bwawa la maji ambalo ni chanzo pekee cha maji kwa mamia ya watu katika kijiji cha Amoyo.
Sasa hata kama tunataka kwenda kuteka maji, hata bomba tumechimbwa pale nyuma kwa huko chini, tunapita hii shimo ndipo uende uteke maji. Inakuwa vigumu mpaka unaweka ndoo chini, alafu ndipo unapita kwanza unachukua. Saa zingine unachukua mtu mwenzako mnaenda naye, anakuchukulia hiyo ndoo anatangulia naye ndipo ufike nyumbani.
Hata hivyo, wasiwasi wao ni kuwa huenda bwawa hili lisidumu muda mrefu.
Currently, we have a borehole down this valley. The borehole is at the brink of being washed away by the erosion because it's constructed, it was sunk just along this valley where we are standing. But due to this enormous erosion, the borehole is at the brink of being washed away.
Tunaona mahali ambapo imebaki ifike hapa kwenye bomba, itakuja tu polepole mpaka ifike hapa kwenye bomba, na kisha fika hapa hatutafika hapa sisi, tutaacha tu bomba itaenda na maji. Sasa sijui tutajisaidiaje.
Ombi la wakazi wa Amoyo ni moja, kurejea kwa mazingira ya awali.
We can be helped by solving the deforestation, that is by being provided with seedlings, and also some sensitization should be done in our village, in our villages, in our homes, so that in as much as the trees don't grow, but we should be planting them. Yeah, I know some of us don't plant because we don't have the seedlings. So the government should provide the seedlings, though we are aware that we don't have a fertile soil around, but if that is provided, we can try.